Waumini wa dini ya Kikristo wakiadhimisha sherehe za Pasaka, viongozi hao wametoa kuwarai kwa viongozi kukaa pamoja na kusuluhisha tofauti zao ili kudumisha usalama nchini. Na waumini wa kanisa la Holy Ghost Cathedral hapa Mombasa walifanya matembezi ya misa za Pasaka kama ukumbusho wa kufufuka kwake Yesu Kristo siku ya tatu baada ya kusulubiwa, kufa na kuzikwa kwake. Hapa wametoa wito wa viongozi hao kutotumia upungufu ulioko kwenye jamii na kupanda maneno ya chuki miongoni mwa watu na badala yake kutumia uhuru wa kujieleza vizuri. Pia wametakiwa kuangazia masuala yanayowakandamiza wananchi nchini, hasa kupanda kwa gharama ya maisha.
Mungu katika utukufu wake anaingilia hata yale mambo mazito na magumu na kuweza kuleta suluhisho, kwa sababu anatupa hekima jinsi ya kuweza kushirikiana na kuzungumza na kupata maelewano. Kwa hivyo njia hii ya msalaba ni njia ya sala kwa namna kipekee kuwaombea Wakenya wetu na hasa viongozi wetu wakuu wa kisiasa.